Changamoto ambayo tumeipata kwenye maeneo ya uchimbaji ambapo mafundi wetu 25 walipata changamoto. Naomba nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kufungua mafunzo haya muhimu kwa wajumbe wa kamati za maadili ya maafisa wa mahakama mkoa wa Shinyanga. Pia nitoe pongezi kwa Tume ya Utumishi wa Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kusimamia na kuimarisha nidhamu, uwajibikaji na maadili miongoni mwa watumishi wa mahakama. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu yanatoa fursa ya kujengea uwezo wajumbe wa kamati za maadili katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi, haki na uadilifu. Naomba nirudie tena. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa kwa sababu yanatoa fursa ya kujengea uwezo wajumbe wa kamati za maadili katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi, haki na uadilifu. Nimeona hapa nirudie, hasa kwa wajumbe wetu wateule ambao mmetoka kula kiapo hapo kwamba hii kauli inaonyesha kabisa misingi ambayo inatakiwa ituongoze kwenye vikao vyetu na kufikia maamuzi pia. Lakini kwa wakati huo huo pia tunatambua kuwa maadili bora ndiyo nguzo ya haki na msingi wa imani ya wananchi kwa chombo cha mahakama. Bila maadili thabiti, heshima na hadhi ya mahakama hubaki mashakani. Matarajio yetu kupitia mafunzo haya ni kuona mabadiliko ya dhati kabisa katika namna tutakayoshughulikia masuala ya kinidhamu na kimaadili, kuongeza uwazi, uadilifu na kutoa maamuzi yenye usawa. Tunataka kuona kamati za maadili zikiwa chombo cha kuimarisha nidhamu na uwajibikaji na hatimaye kujenga taswira chanya ya mahakama kwa wananchi wote. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa na kipekee kwa washiriki wote ambao mmehudhuria hapa kutoka wilaya zote za mkoa wa Shinyanga, mkiwa mnaongozwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia na mahakimu na wajumbe wengine ambao wote kwa pamoja ndio kamati zetu hizi. Ushiriki wenu ni uthibitisho kuwa dhamira ya kujenga mahakama yenye nidhamu na maadili thabiti na ya pamoja, bila kujali eneo mnalotoka, ushirikiano na baadhi, lakini tunatarajia kwamba ushirikiano huu ndio chachu ya mafanikio ya jitihada tunazozianzisha kupitia mafunzo haya. Ndugu zangu washiriki, napenda kuwasihi kwamba washiriki wote mzingatie kwa makini kila mada itakayowasilishwa, kushirikiana kikamilifu, lakini kwa namna ya kipekee kuuliza maswali na kubadilishana uzoefu, kwa sababu huwa tunaamini kwamba kuuliza maswali sio tu kwamba hujaelewa, lakini wakati mwingine ni kuongeza uelewa, kwa sababu muda sahihi wa kuulizana maswali ni katika hizi siku 2. Baada ya hapo, mnapewa vitendea kazi kwenda kuanza kazi. Hatutarajii hizo siku za usoni kuwe na changamoto ambayo inahusika na kutokuelewa, wakati tuna viongozi wetu hapa ambao wanauelewa mpana na wanaweza wakatumia fursa hii hii ya mafunzo kupitia mafunzo tunayopokea, lakini pia pale ambako kuna mjumbe yoyote ataona iko haja ya kuuliza swali ambalo linaenda kuweka urahisi na wepesi kwenye utekelezaji wa majukumu haya, naomba muwe huru. Na siku zote kuuliza swali ni kuongeza uelewa. Ni vyema tutumie fursa hii kuuliza maswali, lakini wakati mwingine unaweza ukakuta unauliza swali ambalo yawezekana wewe unauelewa kiasi, wenzako ndo hawana uelewa kabisa. Kwa hiyo kwa kuuliza wewe swali na jibu litakalopatikana na uelewa mpana utakaopatikana, unaenda kusaidia wenzio ambao pia yawezekana hawakuwa na uelewa mpana juu ya hilo. Lakini mimi huwa naamini kwamba kuuliza maswali ni uthubutu, lakini pia kuuliza maswali ni ushujaa.
Kwa sababu hakuna ambaye amewahi kufilisika kwa uelewa mpana, lakini wengi wameharibikiwa na kufilisika kifikra kwa uelewa mdogo. Kwa hiyo yoyote yule mwenye kupanua uelewa wake ni mtu thabiti, ni mtu imara na ni mtu ambaye ana dhamira yake ya dhati kabisa kwenda kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake kwa uadilifu, lakini kwa matarajio ambayo yanatarajiwa sana. Kwa hiyo nawaomba sana mbadilishane uzoefu, lakini maarifa mtakayoyapata ni nyenzo ya msingi katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, sasa kwanza naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini naomba kwa unyenyekevu huu huu na heshima hii ambayo mmenipatia kwa kunisikiliza, sasa nitamke kuwa mafunzo ya wajumbe wa kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama mkoa wa Shinyanga yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki mahakama ya Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.